Wataga zoba, wataga zoba, wataga zoba. Yo, alopanga ni Mungu, yeah man, wanaleta majungu. Minawapa uchungu, navyowapanga kwa mafungu.
Kufuatia takwimu zilizowekwa wazi kuwa Watanzania zaidi ya 2000 wapo katika magereza mbalimbali nchini wakikabiliwa na adhabu ya kifo, Rapper Madee kutoka Tip Top Manzese ametoa maoni yake kuwa adhabu hii sio sawa kabisa. Madee ambaye amepitia mapicha picha mbalimbali katika maisha yake kabla ya muziki kumweka katika ramani nzuri, amesema kuwa kila binadamu anastahili nafasi ya pili katika maisha yake na angependa siku moja kusikia adhabu hii imeondoshwa kabisa duniani.
Kwa kweli kwenye maisha hakuna kitu kizuri kama nafasi ya pili. Nafasi ya pili ya kumruhusu mtu aishi maisha yale ambayo alitamani kuishi lakini alikuwa anashindwa. Lakini unaposema kwamba unamhukumu mtu kufupisha, ni kufupisha maisha, kumuua, adhabu ya kifo ni kwamba umemdhulumu uhai wake. Ambaye anatakiwa kufanya hivyo vitu ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu yeye ndo ametuleta hapa duniani na sio mtu mwingine ambaye anaweza akatoa hukumu ya kifo. Hukumu ya kifo inatoka kwa Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo azimadi, yani natamani siku moja nisikie dunia inatamka kwamba hakuna adhabu kama hiyo. Vipo vingi tu vya kumwadhibu mtu, lakini sio adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo ni kwamba yani unaamini kabisa kwamba huyu hastahili kusamehewa au huyu hastahili kupata nafasi ya pili kwenye maisha.
Yani leo, yani leo, yani leo mpaka siku iwe nyingine. Yani leo, yani leo, yani leo mpaka siku.
Alafu wewe, kwa nini unapenda sana kumfuatafuata Amina? Eh? Amina ni mpenzi wangu, naomba achana naye kabisa.
Hayo ni mawazo yako tu.
Msanii mkali kabisa wa filamu hapa Bongo, Yusuf Mlela, leo hii amekuwa ni moja kati ya mastaa ambao wana furaha kubwa kabisa kuona mwaka mwingine mpya katika maisha yao kwa kuzaliwa siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Ikiwa leo ni siku ya mtoto wa kike duniani, wakati huo star huyu akiwa pia ni baba wa mtoto mmoja wa kike, Mlela amesema kuwa birthday yake ataiadhimisha pamoja na familia yake, na hapa anafunguka zaidi mwenyewe alivyojipanga katika kusherehekea siku hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa mimi kuweza kuzaliwa leo. Kwa leo au mwezi huu wa Oktoba ni mwezi mkubwa sana kwa sababu umezaliwa watu wengi sana wakubwa na mastaa wakubwa mpaka presida. Kwa hiyo kwa mimi na feel very proud kuzaliwa Oktoba mizani baby. Yere. Mimi kama Yusuf Mlela kiukweli nimefurahi na namshukuru Mungu sana kwa kuweza kufikisha miaka kadhaa siku hii ya leo. Na siku ya leo mimi nitasherehekea nyumbani tu nikiwa na familia yangu, nikiwa na mtoto yangu, mama yangu. Yaani ni siku ya familia. Kwa sababu leo ni siku ya wanawake, watoto wa kike duniani. Naweza kusema kwamba mimi pia ni baba, nina mtoto wa kike. Kwa mimi nataka kusema kwamba mimi binafsi najitahidi kumfanya mtoto wangu niweze kumlea katika mazingira mazuri ili aweze kuwa mtoto bora.
Ebana, acha nikukazie tu, happy birthday brother Yusuf Mlela.
Always hated the boy, but not a boy is the man. I done growed up. You know me. You know me.
Drake anafanyiwa uchunguzi na vyombo vya usalama kutokana na tuhuma za kutishia maisha ya mwanamitindo ambaye inaelezwa kuwa alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Chanzo cha tafash kati ya wawili hawa kinatajwa kuwa ni mrembo huyu kuweka hadharani vitu vya thamani ambavyo Drake alimnunulia kinyume na makubaliano yao kuwa mpango huu ungekuwa ni siri tu. Malalamiko ya mwanamitindo huyu ambaye amefahamika kwa jina Shay G yamemweka rapa huyu matatani, hasa baada ya malalamiko mengine kama haya kutolewa siku kadhaa zilizopita na mwanamke mwingine anayefanya kazi katika kumbi moja ya starehe. Tetesi hizi ambazo zinachafua kabisa jina la rapa huyu zinatarajia kupatiwa majibu kamili hivi karibuni baada ya uchunguzi unaofanywa kukamilika.
Worst behavior. Who's hot, who not? Tell me who rock, who sell out in the store. You tell me who flop, who cop the new drop, who jewels got rocks, who else making rap albums doing numbers.
Yo, nafanyaga mziki ndo kazi wa ustare na baraka za Mola, kupinga ni dhambi, basi Mungu atusamee. Hey, usiache kuangalia E-Newz kila siku hapa hapa ndani ya EastAfricaTV. Hala 5.
Okay, moja kwa moja bila kupoteza muda tunasema na Hala 5, ambapo siku ya leo anaanza huyu hapa, anasema it's baby Chris from Moshi. Hala 5 kubabu na bibi yake Mr and Mrs Thomas Mboya wakiwa Tabora, anko zake na mama wadogo wake wote wakiwa Moshi, Arusha, Dar es Salaam na Tabora. E-Newz ndio mpango mzima, ndo anamaliza hivyo. Wa pili ni huyu hapa anasema hi everyone, my name is Ibrahim Sinsakala kutoka Temeke, Dar es Salaam. Hi kwa washikaji zangu wote wa Stanley Secondary School na Montfort Secondary. Ujumbe tukaze tu kwenye live, tutatoka tu, trust me. Hala 5 na ninawazima kama TANESCO Z, ndivyo anavyomaliza hivyo. Ya namaliza na mwanadada wa haja kabisa hapa anasema naitwa Kemi Lembe Separati wa Msasani, na wapa Hala 5 familia yangu yote ya Msasani. Ujumbe nawapenda sana, chezea E-Newz wewe utadeki bahari. Hala 5, usitaki kupata kazi kubwa kama hiyo. Na bila kusahau leo ni siku kubwa kabisa kwa familia ya EastAfricaTV, vile vile East Africa Radio, ambapo mwanadada wetu Irene Jafet na baby baby wake Derek wanafunga pingu za maisha, bonge la harusi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hongera sana Irene katika ukurasa huu mpya ambao umefungua kwenye maisha yako. Dar es Salaam inazizima Z. Tunamaliza E-Newz na video hii hapa ya Hala 5, more face more flavor. I'm out of here.
In the wheel, I five, and the time to my God, in the whip, I, high, E-Newz, Hala 5.
E-Newz.